إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى الرحيم بعباده يقول للمؤمنين: يا أيها الذين آمنوا. Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma awanadi waja wake waumini na kuambia, enyi mlioamini, tutege masikio vizuri tusikie maneno atakayotuambia Allah subhanahu wa ta'ala. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, mzikinge nafsi zenu na za watu wenu kutokamana na moto wa Jahannam. Waquduha an-nasu wal-hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, katika moto huo kuna malaika wakali wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri atakayowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiamrishwa wamtumbukize yoyote motoni, hawajali ni nani yule, kimo chake, ukubwa wake, ataingia ndani ya moto wa Jahannam. Ghiladun shidadun, ni wakali wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri atakayowapa, na kwa hakika utekeleza kila amri namna alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka mu'min ambaye moyo wake una hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, haya maneno ni mazito mno kwake yeye. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka wazi masulia makubwa aliyonayo kila mu'min katika maisha yake. Fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
والأمير راع والرجل راع على أهل بيته والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia amana kubwa iliyoko juu ya shingo zetu sote waumini. Kullukum ra'in, nyote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na mujue kuwa nyote mtaulizwa juu ya kile mlichokichunga. Kuna maswali mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Hawataepuka maswali hata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Wataulizwa wale waliotumiliziwa mitume, bali na mitume wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya amana walizopewa kuzifikisha. Bali mpaka wa kweli wataulizwa siku hiyo juu ya ukweli wao, liyas'ala as-sadiqina an sidqihim fakaifa bilkadhabin. Ikiwa wakweli wataulizwa siku ya kiyama juu ya ukweli wao, vipi waongo siku hiyo? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtaulizwa wallahi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Wal amiru ra'in, kiongozi wa umma ni mchungaji, na ajue ataulizwa kwa kila nafsi aliyoitawala katika huu ulimwengu, ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yote haya yataka majawabu. Warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mwanamume ni mchungaji juu ya watu wa nyumba yake, ataulizwa juu ya uchungaji wake kwa mke wake na watoto wake. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, na maswali haya pia mwanamke hajaepuka, ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uchungaji wake katika nyumba ya mumewe na watoto wake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa peke yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Tujiandae mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kujibu maswali juu ya yale yaliyojiri katika majumba yetu. Leo mzazi yuko tayari kusema kuwa mtoto wangu amenishinda bado uko duniani. Wallahi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo. Ibadallah, mu'min huwa na raha katika moyo wake anapomuona mtoto wake, anapomuona mke wake yuko katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ikawa katika dua ya watu wema, walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola wetu, tujalie katika wake zetu na watoto wetu pumbazo la macho, wale ambao tutapumba macho yetu tunapowaona. Suila al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala an hadhihi al-aya faqila lahu ya Aba Sa'id والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين في الدنيا أم في الآخرة.
Wale walioomba katika waumini wakusudia hapa duniani au akhira. Faqala rahimahullah, fi dunya yara ar-rajulu min waladihi wa zawjihi amalan salihan taqarru bihi aynuhu. Pale mtu anapomuona mtoto wake, anapomuona mke wake katika amali njema, akawa apata pumbazo la macho. Hili ni jambo ambalo kila muumini alitamani. Lakini ibadallah, haitoshelezi dua peke yake. Kuna baadhi ya dua yahitaji kwako wewe Muislamu ujibidiishe na utafute asbab za kukubaliwa dua kama ile. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika kitabu chake na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kadhalika asbabu na njia zitakazopeleka kutengenea kwa wake zetu na watoto wetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، hakika watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala humruzuku mja wake ni amana, na mzazi atakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya amana kama ile. Twaishi katika asri, wengi kati yetu sisi tumeisahau hii amana, lakini wallahi kabla ya yule mtoto kutaka kwake wema wake, mzazi mwanzo andaa majawabu ya maswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, umemwandaa vipi yule mtoto ili akutii wewe mzazi na kuwa mwema kwako? Ni amana miongoni mwa amana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha kwa viumbe vikubwa zaidi kuliko mwanadamu. Viumbe hivyo vikaogopa na kuikataa hiyo amana. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allah alidhihirisha amana kwa mbingu na ardhi, viumbe vikubwa kabisa, bali na majabali. Faabaina an yahmilnaha, viumbe hivi vikaogopa kuibeba ile amana kwa maswali makubwa vitakavyoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashfaqna minha, na wakaiogopa hii amana kuibeba. Lakini mwanadamu, wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba hii amana. Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu huyu mwanadamu na kusema innahu kana dhaluman jahula, ni mwingi wa kujidhulumu nafsi yake na mjinga, isipokuwa yule atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake, akajipamba na alilmu nafi' wal amalu salih, huyu ndiye atakayetoka katika sifa mbovu kama hizi mbili. Ibadallah, leo watoto wetu au wengi katika watoto wetu leo wamefika katika wiki ya mwisho ya kufunga mashule yao. Ni amana wazazi, watoto wataketi miezi miwili, kwa sababu shule zimetupeleka mbio na tumezipa kipaumbele. Sasa ni juu ya wazazi kuangalia watoto wao watautumia vipi wakati wao kama huu. Imefikia wakati leo madrasa za Kiislamu ni lazima zifuate namna shule inavyotaka, lakini haidhuru. Baada ya hapo, wewe mzazi Umechukua jukumu gani katika kumsimamia mtoto wako? Uhakikishe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfahamu, uhakikishe kuwa atamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataifahamu dini kwa ujumla, atajua namna gani ya kutawadha na kuswali, ataifahamu tauhid. Ni masuhulia juu yako mzazi kuchunga wakati wa mtoto wako. Wakati ni ghali, ibadallah. يقول الله سبحانه وتعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون, mpaka inapomfikia mmoja wao mauti atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala lau kama atamregesha ulimwenguni. Kwa nini? La'alli a'malu salihan fima tarakt, hakika nitafanya amali njema badala ya zile nilizoziwacha. Atatamani wakati, lakini wakati ushapita. Wakati ni ghali, lakini wengi hatutojua ughali wa wakati wetu mpaka wakati roho zetu zinapotolewa na malaika. Tuchunge sana wakati wa watoto wetu. Ewe mzazi unayetafuta vidude vya kumnunulia mtoto wako kuchezea, ukajiona wampenda sana yule mtoto, wallahi wamtumbukiza katika shimo la moto, waliyadhu billah. Ni wangapi katika wazazi leo walalamika watoto wao hawana akili ya kushika masomo, sababu ni yale madude waliowanunulia ndani ya majumba yao. Wazazi walalamika juu ya kuharibika kwa watoto wao. Ukiwauliza wana marafiki wabaya, akwambia mtoto wangu hatoki ndani ya chumba chake, kumbe amemnunulia simu ambayo aweza kuwasiliana na marafiki 1000 waovu akiwa peke yake ndani ya chumba. Ewe mzazi unayefanya hivyo, watarajia vipi mtoto wako atengenee wakati hujasimamia majukumu yako? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtaulizwa juu ya kile mlichokichunga. Al-umru ghali ibadallah, huu umri ni ghali, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hii amana ya umri aliyotupa pia atatuuliza nayo. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في الترمذي: لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. Hautanyanyuka mguu wa mtu yoyote atakapofufuliwa siku ya Kiyama mpaka aulizwe swali, umri wako uliumalizia vipi hapa ulimwenguni? Ibadallah, bora wa kile ambacho mzazi atamshughulisha nacho mtoto wake ni kuhakikisha amefahamu kuisoma Qur'an, kukijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika wazazi atamani mtoto wake awe mbora katika mujtama, lakini je, twazifuata asbab? Fi al-Bukhari min hadithi Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه, mbora kati yenu nyinyi ni yule anayejifunza Qur'an kisha akaifundisha Qur'an. Ikiwa wamtakia ubora mtoto wako na wampenda kweli mtoto wako, wa mzazi, amka, anza kuanzia sasa kabla hujapitwa na wakati. Mtoto akawa mkubwa ameharibika, ukawa wazunguka ukilalamika kuwa mtoto wako amekushinda. Wengine utafuta mashekhe haswa ili wawasomee maji eti wanywe watoto wao wabadilike. La wallah, hakuna maji ya kubadilisha tabia za watu. Nenda ukanywe maji mpaka ushibe na hayo maji, haubadiliki tabia zako. Hudhuria katika hilaq za ilmu, kaa na watu wa kheri. Mzazi, mtizame mtoto wako sana, haswa katika nyakati hizi atakapokuwa na faragha.
Usione kukithirisha mchezo kwa mtoto ndio ukawa mpenda mtoto wako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.